Maneno haya, unajua kuna namna fulani tunapopokea maandiko kama tulivyozoea kwenye dini, Biblia haiwi tamu wala haiwi na nguvu, na Mungu akukusudia hayo. Sasa maneno haya naomba tuyaangalie tena kidogo kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2. Ni maandiko tumeyasoma asubuhi, mnenaji ameyahubiri, ametufundisha asubuhi ya leo, lakini namna ambavyo mwanga wa Roho Mtakatifu ulivyoyamulika kwenye moyo wangu nilikuwa sijawahi kuyaona kwa namna hiyo. Biblia inasema nuru yang'aa gizani, hata giza halikuiweza. Amina. Ukisoma kwenye Agano Jipya kitu chochote kinachoitwa sheria ya Bwana, naomba uwe na tafsiri tofauti na sheria ya Musa. Ukisikia kitu chochote kinaitwa sheria ya Bwana, uwe utafute sheria ya Bwana. Ukisikia chochote kinasema amri ya Bwana, utafute kitu ambacho Bwana anaamuru nini, ndipo utakapomwelewa Bwana. Amina. Sasa angalia neno hili tumelisoma asubuhi katika waraka wa kwanza Yohana sura ya 3, no, sura ya 2 kwanza mstari wa 3. Ukiwa na Biblia yako yoyote ya English Bible version na nini, itakuwa vizuri kutafuta translation mbalimbali, maana neno la Mungu tukilisikia tusipolielewa kama tulivyojifunza, adui anakuja analichukua, haliwi na matunda kwetu. Nguvu ya neno la Mungu kwenye maisha yetu ni kulielewa, sio kulisikia. Kama kusikia wengi tumeshasikia mengi, lakini hayakutubadilisha. Tangu utoto wetu tumesikia, lakini kuelewa ndiko kunatuletea utofauti. Kwa hiyo angalia kwanza mstari wa 3, waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 kwanza mstari wa 3, anasema na katika hili, tunaweza tukasoma kwa pamoja, 1 2 3 twende. Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunaishi tunashika amri zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Turudie tena, 1 2 3 twende. Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Tumemjua yeye nani? Yesu. Ikiwa tunafanya nini? Tunashika amri zake. Sasa Yesu alivyokuja kuna vitu ametuamuru, la lazima tuvijue. Amri ya kwanza Yesu ametupa, amri zake. Amri ya kwanza ametupa ni ipi? Hiyo mnaona mnasema vya kwenu. Hata ukiniambia mpende Bwana Mungu wako, hiyo sio amri ya Yesu. Hiyo ni ya kwako. Na nataka amri ya Yesu. Tuwe, yani leo tumesema twende kwenye naro, kwenye njia nyembamba. Unajua tunachukua vitu broad, yani vinakuwa ni vingi. Sasa mkinipenda mtazishika amri zangu. Ndio Yesu alikuwa anasema, mkinipenda mtashika amri zangu. Sasa amri ya Yesu ni ipi? Nasikia una. Amri ya Yesu ni ipi? Ni zipi? Naona tuko kwenye kizaazaa. Mkinipenda mtashika amri zangu. Amri za Yesu ni zipi? Yaani nimekaa nikaona huu ni mwanga mpya. Anasema yeye ampendaye atazishika amri zake.
Mtazishika amri zake. Yesu amekuja kuleta mambo kupitia kwenye mlango mwembamba. Tatizo tunafanya mambo ni makubwa, alafu kama tunachanganyikiwa. Jamani, si Yesu kasema in a simple way, eh? Amri mpya nawapa, mpendane. Yaani mbona sio mengi? Eti mchungaji, nimesema uongo? Eh? Alisema amri mpya nawapa, mpendane. Mkipendana watu wote watajua kwamba ninyi ni wanafunzi. Hiyo ndo amri mpya. Tena anasema amri mpya hii haijawahi kuwepo. Na wamitume wakasema, amesema mtu tusipopendana bado tunakaa gizani, na hakuna aliyemwona Mungu, bado tunakaa kwenye mauti. Kwa hiyo ameleta kitu ambacho ni very, yani kimechongwa tu kiko. Sisi tuna mambo mengi, hata za amri za Yesu hatuzijui. Tunaulizana, tunaambizana amri nyingine. Mkinipenda mtashika amri zangu. Amri za Yesu ni zipi? Leo naomba niongee juu ya amri za Yesu, maana hapa tunachanganyikiwa kwa sababu ya yale mambo tuliyopokea ni mengi mno. Amri ya Yesu ya kwanza ni kupendana. Imeandikwa wapi? Siku ya wamama niliwasomea jamani. Imeandikwa wapi? Eh? Yohana ngapi? Hebu tuisome Yohana 13:34. Ni mambo mepesi lakini hatuyazingatii na hatujui kwamba hizi sasa, kama wana wa Israeli walitii zile zote wakamuona Mungu au wakabarikiwa, na sisi lazima tuzijue amri za Yesu na tuzifanyie kazi. Na kama hatuzijui tutazifanyiaje kazi? Tusome Yohana 13. Tusome 1 2 3 twende. Endelea. Yesu alitengua asema, wewe ukasema unampenda Mungu ukiwa huyu Mungu umuone, unamchukia mtu unayemwona, asema umpende huyu utakuwa umempenda. Yaani Yesu alikuja na amri zake. Hiyo ni ya kwanza. Na hii Mungu ametuambia, angalia hii waraka hiyo wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na ule mstari wa 3 anasema, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Hii inaonyesha tunamjua Yesu ikiwa tunashika amri zake yeye Yesu. Hii inaonyesha tunamjua. We know him ikiwa tunashika amri zake Yesu. Angalia mstari wa 4. Mstari wa 4, 1 2 3 twende. Yeye asema, tusome kwa kwamba yako kwenye Biblia yangu tu. 1 2 3 twende. Yeye asemaye nimemjua wala azishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Sasa hapa anasema amri zake, sio amri yake, amri zake huyu Yesu. Naomba kanisa tuelewe. Kuna vitu, najua kuna vitu vingine tunapokuja kanisani hatuji kusisimua, tunakuja kutiana akili tuone ushindi. Unanielewa? Amri ya Yesu ni ipi? Nyingine. Amri ya Yesu ni ipi?
Nyingine, maana tumeshika sana amri za Musa, hatujui amri za Yesu. Amri nyingine ya Yesu ni ipi? Tumetaja moja. Amri ya Yesu nyingine ni ipi? Naona kizaazaa kingi. Amri nyingine ya Yesu ni ipi? Eh? Hamna vya kupenda jirani, upendo ni upendo tu. Yaani mpende mtu, yaani anasema, yaani mpendane ninyi kwa nyinyi. Hii hajasema kwa yule aliye karibu jirani nani, wewe mpende, mpenda, yaani mpende uko chuoni, huyo sio jirani yako. Mahali popote kazini umpendane, ni yaani umpende hata adui anayekuroga, wewe muombe akutane na nguvu ya Mungu. Yaani Yesu ametoa mpende kila mtu. Yaani kuwa na upendo wa kimungu. Hiyo ni kitu. Sasa cha pili tusikalie hapo, maana hajasema amri moja. Ziko nyingi za Yesu. Nyingine eh? Amri zipi? Ndio mafumbo hayo. Mimi sitaki tukae kwenye mafumbo. Mafumbo yalikuwa ni Agano la Kale. Tunataka wazi. Nyingine kuishi rohoni. Useme mafumbo, mimi nataka wazi. Bwana asifiwe. Ngoja nikuonyeshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amri za Yesu. Mathayo 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni si amri za Yesu, na amri za Yesu lazima tuzijue. Kisoma nje hapo. Okay, 10 mstari wa kwanza soma. 1 2 3 twende. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kuwapoza wagonjwa yote, na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila namna. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri, akawaamuru, nenda mkafanye hivi. Kanisa, kama hatufanyi hivi, hatuzitii amri za Yesu. Tusijui amri za Bwana wetu. Kila mtoto wa Mungu inabidi aponye magonjwa, aweke mikono watu wanaoteseka. Nataka, maana neno la leo limekuja, nimesikia kama mambo amri zangu, mbona watoto wangu hawazijui? Nimeamuru hivi. Yani sisi yani hatuoni Yesu anachotuamuru. Hizi ni amri, fanya hivi. Kazi ya kuponya sio ya mchungaji tu au mwinjilisti au nabii au mtume. Kuombea watu kutoka kwenye vifungo si kazi ya mchungaji tu, mtume, mwinjilisti. No, no, ni kwa kila mwamini amepewa amri. Hata Faraja pale anafanya kazi kubwa. Ukianza kuombea watoto unaombea kitu vinabadilika.
Dini ndio imeleta shida. Kila mtu Mungu ametupa na amri ametuamuru. Sasa tuvitumie hivyo vitu, sio vya kwetu. Mnanielewa mtumishi wa Mungu? Amri nimewapa, nendeni pozeni wagonjwa. Huku anaendelea Bwana Yesu, acha mimi sio ya kwangu. Bwana Yesu sasa naweza nikasoma majina yote na wewe weka jina lako Mary au nini au Mwakipesile au nani, weka hapo. Alafu wa 5. Bwana sasa mstari wa 5 anasemaje? Hao tenashara Yesu akawatuma akawaagiza akisema, katika njia za mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu, na katika kuenenda kwenu, na katika kuenenda kwenu. Sikiliza Yesu. Yesu ametoa maelekezo, sio maelekezo ya Yesu kwa nini anachanganyika changanyika. Na katika kuenenda kwenu, Yesu ametupa maelekezo ya vitu ambavyo tutakwenda tunafanya. Na katika kuenenda kwenu amesemaje? Hubirini na kuambia watu, nimekuja na ufalme. Nimeleta ufalme wa Mungu hapo, umekukaribia huko mkononi hapa. Ukiamini leo unaokoka, ukiamini leo unaponywa, ukiamini leo unafunguliwa. Leo hii nimekuja, nimevibeba. Tumepewa vitu vya Yesu, tunavikalia. Kila mmoja hapa amepewa. Kuna mama mmoja mpendwa yuko hapa, alisema, mchungaji, nimeona ndoto sijui, nimeota sijui ndoto maana yake ni nini. Nimesimama nikitoka nikinena tu hela zinatoka, tena sio hela za Kitanzania, ni hela za dola. Nikamwambia ni hazina mlioibeba, lakini haujui wewe, itoe tu kwa watu uone uweza na nguvu ulizozibeba. Hivi vitu havijabebwa na mchungaji tu, havijabebwa na mtu fulani, vimebeba kila mtoto wa Mungu. Umebeba hazina, umebeba upako, umebeba mafuta, umebeba neema, umebeba kila mahali. Maana yasema ishara hizi zitafuatana na kila aaminiye. Yaani ukiamini umevibeba, utaanza kuwapa watu. Umebeba vitu vya mbinguni. Acha kujiangalia kama unavyojiangalia. Wapeni watu. Yesu ni mzuri. Angalia mstari ule wa 10. Sasa 7. Tusome wa 7. 1 2 3 twende kwa haraka kidogo. Twende 1 2 3 twende. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni yaani umekukaribia. Mtu unapokuwa unamwendea, umemkaribia, akiufungua mlango, ufalme wa Mungu naye unaingia, anaanza kutembea nao na anaanza kuwagawia wengine. Sasa angalia kitu ambacho kila mmoja aone. Mstari wa 8. Mstari wa 8. Hizo ni amri za Bwana. Anasemaje mstari wa 8? Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toa pepo. Mmepewa bure, toeni bure. Hivyo vitu umeshapewa. Kila mtoto wa Mungu ameshapewa. Sofia, upo unavyo. Amen. Kila mtoto wa Mungu amepewa. Yaani hivi havina kwamba huyu ameokoka siku nyingi ndio maana Mungu hapa anamtengeneza, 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 alafu no. Siku unajua tunajichelewesha sana. Yule mtu, hebu fikiria kwenye Marko sura ya 5. Yule mtu alikuwa amekaa makaburini miaka yote amejikatakata. Alipopona akili zake zikamrudia, akamvika nguo vizuri, akataka kumfuata Yesu. Yesu akasema, haufuatane na mimi, nenda kwenye kijiji cha kwenu huko, waeleze Watu yale mambo ambayo Mungu amekutendea anza kuya. Biblia inasema akaenda Nikapoli, ilikuwa ni miji 10, anaeleza watu wanaanza kumwamini Yesu na kumpokea Yesu. Sasa wewe kichaa amekaa kaburini siku zote. Kwa nini Yesu akusema ngoja nikae na wewe miaka 3 kwanza, ukishafuzu nenda? Injili, habari njema ni kusema mambo ambayo Mungu amekutendea. That is the good news. Hakuna ambaye kila aliyenaye mwana, Biblia inasema anao ushuhuda. Yaani hakuna nikae kwanza nichongwe, alafu nikishachongeka nikarudi. No. Yesu anakuambia nenda mama, nenda ukaseme Bwana aliyo Bwana anasemaje?
Nenda ukaeleze mambo aliyomtendea.
Nenda ukawaambie watu Mungu ambayo vitu ambavyo amekutendea. Usianze kujua maandiko. Yusufu alizaliwa Bethlehem ya Galilaya. Hizo si havikuhusu. Wewe nenda ueleze Yesu aliyokutendea. Hiyo ndio injili. Injili ni kuwaeleza watu kile Yesu alichokutendea. Yaani unajua mimi maisha yangu sijui Yesu alichokutendea. Hiyo ndio injili. Hiyo ndio injili. Injili usui. Unajua mimi sijui Mathayo inafunguliwaje. Sawa, wewe hujui kutendea. Watu hawataki maandiko. Nilikuwa silali siku 10. Yesu kwa kweli nilipomwita akanifungua, sasa nalala kama mtoto. Hiyo ndio injili. Kuna namna fulani tumesababisha mambo magumu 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 magumu. Mimi siwezi kushuhudia, sijaijua Biblia. Biblia si wewe, wewe si wewe. Yesu aliyokutendea ndio Biblia. Biblia ni wewe. Eti Bibi Sophie, Biblia ni nani? Wewe si ndio Biblia inayotembea? Unajua Yohana ile sura ya 10 walikuta, yani Yohana ile sura ya 10, kijana alikuwa haoni kabisa, haoni kabisa tangu kuzaliwa kwake. Wakamwika kwenye baraza, hebu tueleze, maana wale watu walikuwa ni wazee wa dini, tueleze. Wakasema huyu anayesema siku ya Sabato, yani anavunja na Sabato, anasema amekuponya, huyu ni mtenda dhambi, wewe mpe Mungu utukufu. Akamwambia jamani, mimi sidhani kama yule mtenda dhambi Mungu anamsikiaje? Anamsikiaje mpaka mimi kaniponya? Ninyi nimekaa humu kwenye hekalu nilikuwa nakuja, hamjawahi kuniponya. Sasa mwenye dhambi hata akasema, wakamuuliza uliza, akasema vipi? Naona mnaniulizia sana habari zake, mnataka kuwa wanafunzi wake nini? Wakasema nenda zako huko, wewe utatubiriaje wewe leo, wewe mtenda leo? Mimi mtenda dhambi sijui mambo, ila ninachojua nilikuwa kipofu, sasa ninaona. Mambo mengine ya Torati mnaniambia Musa sielewi, nacho kimoja tunajua nili kipofu, huyu Yesu kanipa kuona. Hubiri, hayo ndio injili. Kila aliyeokoka unacho cha kusema. Hata mtu akiokoka leo jioni anaweza kwani yule mwanamke kwenye kisima kizuri, kwenye kisima anajua mangapi? Njoo muone aliyenieleza mambo yangu yote. Njoo, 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 njoo. Akaleta mji wote. Kwa nini tunajichelewesha? Unajua sijajua mengi, hujajua mengi. Yesu aliyokutendea ndio mengi yako. Anza kuyaeleza kwa watu, usiakalie. Hiyo ndo habari njema, hiyo ndo habari.
Kila mtu ana habari njema. Waeleze watu Yesu aliyokutendea. Hata kama uliumwa na nyoka pap, ukaomba sumu haikutembea mwilini. Huo ndio ushuhuda wako siku zote. Wewe upeleke ushuhuda, jamani, niling'atwa na nyoka. Nyoka mnayemjua nyoka, nyoka, nyoka wa nyoka, mweusi sio mweusi nyoka, lakini nilipoweka mkono Yesu akaniponya. Hiyo ni Biblia inayotembea. Unaelewa? Sina ushuhuda. Najipanga siku hizi nitafute ushuhuda. Unajipanga utafute wapi? Sema Bwana aliyokutendea. Sema Bwana aliyokutendea. Sema Bwana aliyokutendea. Ndio maana tunaimba amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema. Amenitendea mema. Amenitendea mema. Ningekuwa najua gitaa, ningeenda pale Bunjuei pale na amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema. Amenitendea mema. Amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema. Sema hayo aliyokutendea. Yataje. Yaseme. Hiyo wewe ni Biblia inayotembea. Amri ya tatu ni ipi? Amri ya tatu ya Yesu ni ipi? Nimetaja mbili. Amri ya tatu ni ipi? Maana kama wapendwa, yani tusikae gizani. Tusikae. Maana hatuwezi kusema kila anayempenda anatii amri zake. Sasa amri hapa tumeulizana amri za Yesu ni zipi? Sasa tutazitiije kama hatuzijui? Maana tunaweza tukafundishana mambo mengi. Sasa kila anayempenda Bwana anazitii amri zake. Hapa hazungumzii juu ya Musa. Kuchanganyikiwa, tunachanganyikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, yani hayo yani automatically. Amen. Sijui kama unaelewa. Hili neno mimi nimewaambia asubuhi nikasema sijawahi kukutana na hili neno. Mungu ambariki mhubiri wa leo. Kwa sababu nimekaa nikasema hivi Yesu unasema nini? Sasa amri zangu hamzifanyi. Sasa siwezi nikanyamaza. Ninaheshimu mambo mengi lakini ni jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen. Amen.
Kila anayempenda Mungu, sasa kila anayemjua anazishika amri zake. Sasa amri za Yesu ni zipi? Lazima kanisa tuzijue. Amen. Tazama Mathayo sura 28. Mathayo sura 28. Mathayo 28. Mathayo 28 mstari wa 16. Amen. Maana tuko mahali hapa kumpendeza Bwana. Tusipoyajua yale ambayo yanampendeza tutamkosea. Na tunaweza tukaishi tukafikiria kwa fikra. Mstari wa 16 unasemaje? 1 2 3 twende. 1 2 3 twende. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. 17. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. 18. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni. Sikiliza. Basi Unajua mtu akishaongea mambo mengi akaweka kwenye Kiingereza but, sasa hiyo ndio emphasize yake. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani na nini na nini, lakini hiyo lakini ndio imebeba alichotaka kusema. Hiyo ni amri sasa. Lakini enendeni, go, that is a command. Hiyo ni amri. Tusipozijua amri za Yesu, sasa nendeni. Yaani Yesu alikuwa nimepigana vita, nimemshinda shetani, nimechukua mamlaka yote, anajitambulisha. Sasa nachotaka msikie, nenda ulimwenguni kote. Hiyo ni amri. Mkafanye nini? Mkahubiri Injili. Hiyo ni amri. Sasa hatujaokoka tu, kuna amri za Bwana. Wana mitume alisema kama ukimpenda utazitii amri zake. Biblia huku inasema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 5, anasema na amri zake si ngumu, lakini zinawezekana zikawa ngumu kwa sababu sisi tukifikiria amri za Bwana, hivi amri za Bwana ni zipi? Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Amri zake Bwana si nzito. Tuko pamoja mpendwa wangu. Amri za Bwana si nzito kama za Musa. Anasema enendeni, go, nenda. Na kwa wengine kutii amri ya Bwana, mimi na wewe leo tumeokoka. Amri za Bwana zinaleta faida. Amri za Bwana. Bwana Yesu alisema hii amri nawapa, hii ya kwanza nawapa, hii ya kwanza mpendane. Akasema hii ukishampenda mtu hakuna awezaye, yaani hii mkishaikamilisha hii, hizi nyingine zote, yani zote zilizosemwa zimekamilika katika hii. Hiyo ni moja. Yaani ile yote ilikuwa imekamilika. Mambo usiibe, usifanye. Sasa uweze ukamuibia mtu unayempenda. Yaani hiyo yote ilikuwa ni, yani yote, yani amri ile ya kwake ilikuwa imekubali kila kitu. Ile ya upendo. Ilikuwa sasa kuna nyingine hizi ambazo anatupa. Unasikia, inatakiwa mpendo, unapopita kwenye mtaa wako unauliza, hata kama ni Hajati, ni Bin Laden, ni nani, unauliza jamani, humu ndani kuna mgonjwa? Huo ndio upendo wa Mungu. Kuna mtu anaumwa. Nisikiliza ushuhuda wa Reinhard Bonnke akisema, mimi nilijua kiji nyumba yetu waje tukapata neema hii ya wokovu. Akasema, akawa anauliza yake babu yake, sio babu yake kwenye kijiji. Kuna wakati wa Jerumani, yeye ni Mjerumani, akasema kwenye kijiji chetu kuna mzungu mmoja, walikuwa wanaenda safari wakapotea njia, popotea njia wakawa hawajui, wakajitukia kwenye kijiji hawaelewi waelekee wapi. Yule mzungu alikuwa ni missionary, mwinjilisti. Akauliza kwenye kile kijiji walipokuwa wamepotea hawajui waelekee wapi, akauliza, je, humu kwenye kijiji kuna mgonjwa yoyote? Wakamwambia kuna mtu, kuna mzee mmoja ametusumbua. Kama unalala mwambie mwenzako, kwa nini unalala? Hiyo si amri ya Bwana. Au unataka kuniambia heri wa katika Bwana? Hiyo si amri ya Bwana. Heri watu wanaolala katika Bwana wapate kupumzika, waachane na tabu zao. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo akauliza, humu kwenye kijiji kuna mtu jamani anaumwa? Wakasema ndio, kuna mzee mmoja. Wakamwambia alikuwa ameshateseka muda mrefu. Alipofika kwenye ile nyumba akawaeleza habari za Yesu, akamwambia naweza mkampokea Yesu. Yule mzee Bonnke, babu yake anaitwa Bonnke, akasema, akamwambia sio kumpokea tu, nikuombee kwa sababu nimekuja na uzima na uponyaji. Akamwombea. Alipomwombea Akampokea Yesu, akamwambia nataka zawadi nyingine. Nimekuja kwa sababu niko mahali hapa, nataka nikupe na kipawa cha Roho Mtakatifu. Akamwombea siku hiyo, akajazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo babu yake akaponywa. Alipoponywa na kuokolewa, baba yake akaokoka. Alipookoka baba yake akasikia mzigo, akawa mchungaji. Mchungaji akamzaa Bonnke. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Uliza kwa majirani, kuna mtu anaumwa? Wewe unawezekana unaona kuna watu hawalali, yani hawalali. Kuna nyumba nyingine niliingia nilikuwa nashangaa. Anasema mimi mchungaji siwezi nikazima taa usiku. Nikizima tu kuna marue yanaingia humu, sijui ni nini. Nikamwambia leo nitakuombea na utaanza kuzima taa kwa jina la Yesu. Kuna watu sio kwamba ni ustaarabu. Ukiona kuna sehemu jirani yako unaona kila siku ukipita nyumba hii usiku, hata kama sio mchawi, anaogopa akizima taa, sijui kuna vitu vinaingia, lakini taa haisaidii. Mwambie kuna nuru ya kweli ukiipokea Yesu. Kuna majirani wanateseka, unacho cha kuwapa watu. Kila aliye naye mwana na ushuhuda. Haleluya. Wape watu Yesu. Amri tumepewa ya kwenda na kuwaelezea watu habari njema. Hiyo ni amri ya Bwana. Enendeni ulimwenguni kote. Na hiyo amri ni ngumu. Si unakumbuka watu sasa hivi kanisa ni siku kueleza hizi amri za Mungu. Unaweza ukanipiga mawe mchungaji siku moja, kwa sababu wale watu walipewa talanta, kila mmoja, mwingine akapewa moja, mwingine akapewa mbili, mwingine akaambia nendeni mkazalishe. Huu wokovu tuliopewa tumepewa tuzalishe. Huwezi ukazalisha vitu ukiwa umekaa, lazima uende. Hebu kila mmoja asimame, simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Sema yani leo lazima upate uta huo. Sema ninaenda. Hebu toka mahali ulipo, uanze kuona unawaendea majirani zako, unawaendea watu, unavuka mahali, unapotembea usitembee kama wewe mwanadamu. Sema kuanzia leo nitaenda, ninaanzia ndani ya nyumba ya Mungu, ninaenda, ninakwenda, ninamweleza yule ambaye sijawahi kumweleza. Usiwachukie majirani zako hata kama wamesogeza mpaka wako. Wewe wapende tu, waambie nitakuja kwenu. Ni waende. Toka kwa jina la Yesu. Kata hizo kamba za miguu yako. Nenda. Anza kwenda kwa miguu yako. Biblia inasema wamebarikiwa miguu ipelekayo habari njema. Hiyo miguu haukupewa uende tu huko unakotaka kupiga umbea. Pewa hiyo miguu uende kupelekea watu habari njema. Mungu alikupa hiyo miguu, imebarikiwa miguu yao iliyovaa miguu ya utayari kupeleka habari ya mema ya ufalme. Tabiri kwa ajili ya miguu yako na kinywa yako, useme nitaenda. Sema na mtu kwenye biashara yako, kwenye genge lako, kwenye mahali pako, kwenye nyumba yako, kwenye ofisi yako, kwa rafiki ambaye unasema huyu ndiye analoga kazi yangu, analoga biashara, huyo anza na huyo, maana akitoka kwenye kuloga atakuwa mwinjilisti mzuri. Anza na huyo. Usimchukie mtu, mpende adui yako. Wewe mweleze tu, ione hiyo miguu yako. Jamani, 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 mwaka unaisha hujawahi kumwambia mtu karibu ni kinywa chako unakiona ni cha kawaida. Una mambo mengi unaongea, lakini hujawahi kumwambia mtu njoo, hata kama mimi siwezi, lakini hata ninaye mwanangu anaweza nikienda na huyu atasikia habari njema. Naomba ukate huo uta, kata hizo kamba zilizokufunga. Jina la Yesu lianze kuenea juu ya maisha yako. Hiyo ni amri ya Bwana. Wote tumepewa amri ya kwenda.
na kuwaeleza watu. Sasa Mungu, saa nyingine unaweza ukakaa ukafikiria, kuna watu ambao Mungu akiona wametembea kwa muda mrefu na wana kiu kwa ajili ya Bwana, anawaongezea baiskeli. Akiona baiskeli imeanza kupasuka pasuka sana, anawapa bodaboda. Akiona bodaboda haitoshi, anawapa gari. Akiona gari haitoshi, atawapa na helikopta, ili wakimbie kwa spidi ya hali ya juu, kwa sababu Mungu anapenda mwenye mawazo kusema, na wale nitawafikiaje? Na hii jamii nitaifikiaje? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akiona una bidii, ataanza kukuletea sio hela kwa ajili ya familia yako na kuanza kusapoti ili wengine hata mahali usipoweza kufika. Unasema natuma wainjilisti, wengine waende Morogoro, wengine waende huku. Unakimbiza kila kitu kinakwenda. Ukiwa na wa kumpeleka Yesu kila mahali, Mungu atazidisha kila kitu ulicho nacho. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni very important. Yaani unajua hata kama we binti au mama umekaa kwenye ndoa, unajua Mungu ni mfanyabiashara. Ana alikaa kwenye ndoa miaka mingi ana mtoto, akasema lakini Mungu, biashara nyingine wengine wanazaa ili waone watoto wao uzuri wao, wajitukuze kwamba tuna watoto, lakini sasa hata nibadilishe maombi, ukinipa Samuel huyu mtoto tu atakuwa ni chombo chako cha kueneza ufalme. Mungu hakufanya kosa papo kwa papo. Mungu anapenda biashara, biashara yoyote ile Mungu anajihusisha, yeye ni mfanyabiashara. Ni wakati mwingine hatujui kwa nini tumepewa watoto, tunafikiria ni wa kwetu, ni wa kuwaona ili kusudi useme smiling boy, beautiful, umuite majina ambayo yote yanaweza akaitwa, lakini ujue kwamba na huyo inatakiwa umwandae atumike kwenye shauri la Bwana. Na nielewa kitu Mungu ametupa tufanye biashara nacho. Amen. Mikono hii ya kwako sio ya kwako. Mungu ameiweka ubandike juu ya watu wapone. Sio kula tu ugali. No, no, no. Kuna zaidi ya ugali. Mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa. Saya zaidi Mungu alichoniumbia, alichokupea mikono ni kuwaombea watu wapone. Ndio maana siku ya Ijumaa ukikosa unamfanyia Mungu kosa. Ijumaa nikiangalia mpaka tuna mikono kama minne mitano, ninasikia wengine wananiambia mchungaji, tumeomba mpaka sasa tunasikia ndani tunaanza kukaukiwa. Nasema lakini hao jeshi hili lote Ijumaa linakuwa wapi lisiweke mikono? Haleluya. Kuja na kuwekea watu wengine mikono. Mimi nasema siwezi nikawekea watu mikono, lazima kwanza nisikie nimepaishwa mpaka mbinguni. Hayo umeyatoa wapi? Asifiwe. Maana siku ya jeshi kubwa la Mungu, tuna kupigana vita vizuri vya imani. Usikae nyumbani, njoo ungane na jeshi la Mungu. Amina. Hizo ni amri za Mungu. Amen. Amina. Malizia basi. Miguu yako umeiweka vizuri? Kwa ajili ya wewe wengine Ronaldo ana miguu ya gold. Na miguu ya gold kuliko ya nani, si Ronaldo, si nani huyu. I see miguu ya Messi, miguu ya Messi ni gold. Wewe miguu ya Messi ilishamuokoa nani? Mungu ameumba ipige mpira. Ameiumba ipeleke habari njema kwa watu wanaopotea. Weka hapo natamani miguu ya Messi. Bwana asifiwe. Malizia basi. Malizia. Jina la Bwana libarikiwe. Amri za Bwana. Malizia hapo. Kwenye Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 inasemaje? Jina la Bwana libarikiwe. Angalia hii kitu imeandikwa chronologically, yani hawa watu walimjua Mungu. Ule mstari wa kwanza anasemaje?
Waraka wa kwanza wa Yohana sura 5 anasemaje? Mtu nani? Lea mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Sawa sawa, eh? Wa pili, mstari wa pili anasemaje? Katika hili twajua ya kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri. Hivi unasikia? Sio kama unaiona. Maana sio maneno ya mchungaji. Mitume walielewa Yesu alichowaagiza. Amen. Hebu turudie. Haya ni maneno kwenye Biblia. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 ule mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 anasema kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na nani? Yaani kwamba Yesu ni mfalme. Yesu ni Kristo. Kristo maana yake ni mfalme, sio mwokozi, ni mfalme aliyetabiriwa atakuja. Kila anaye kwamba Yesu ni Kristo, huyu ndiye aliyetabiriwa miaka na miaka atakuja. Kila anayeamini. Unanielewa? Ukiamini umembeba Kristo, mfalme wa wafalme, Masia. Huyu yuko juu ya kila kitu. Imani yako itakuwa thabiti. Unaye yeye ambaye ni mfalme, ni Bwana wa mabwana. Amen. Amen. Anasema kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Maana hii ndio lilikuwa swali la Yesu kwa wanafunzi. Wengine wananisema mimi ni nani? Nasema, lakini ninyi mnasema mimi ni nani? Petro akasema ndio Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Maana ya Kristo ni zaidi ya Mwokozi. Kristo maana yake ni wa wafalme. Ni yeye aliyetabiriwa na manabii wote kwamba atakapokuja atatisha pepo, atamta shetani, atawajaza watu wake na takatifu, atawapa watu wake, atawabatiza. Si Yohana anabatiza kwa maji, lakini huyo Kristo atakuwa anabatiza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na vipawa na karama. Atawapa watu hawa ufalme wa mbinguni utakaa ndani mwao. Huyu ndo Kristo ambaye anasema nitakuwa ndani yenu siku zote mpaka utimilifu wa dahari. Unatembea, hebu wanaotembea na Kristo punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Hautembei na yoyote yule, hautembei na Anglikana, hautembei na Upentekoste, hautembei na Ubaptisti, hautembei na Uvictory, unatembea na Yesu ndani. Kila aliye naye mwana anao ushuhuda. Kila aliye naye mwana. Wangapi waliye naye mwana wa Mungu? Na damu yake kututakasa na kutusafisha na kutufanya kuwa wapya, na hukumu, maana amechukua hukumu yetu. Amen. Anasemaje ule mstari? Mstari wa 3. Bwana asifiwe. Mstari wa 3 anasema, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Amen. Amri zake sio nzito. Mimi leo nimekwambia amri za Kristo, amri zake sio nzito. Amen. Mitume walisema upendo wa Kristo watubidiishe, na walisema kwenye Warumi 5:5, pendo la Mungu limemiminwa ndani yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Warumi sura ya 5 mstari wa 5. Kwa hiyo hatujitahidi kupenda, ila tunaliruhusu lile pendo lililoko ndani. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pendo la Kristo limemiminwa ndani ya kila mmoja wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ninaomba tuzitii amri za Bwana. Kutoka kuambia watu wengine, Baba Vero, Baba Vero, punga mkono wako na Mungu. Kutoka kwa Mungu akubariki baba. Amen. Kutoka kuambia watu wengine habari za Yesu ni kutii amri ya Bwana. Mitume walitii hata kama wakati mwingine ili wagharimu kufa, akasema hatunyamazi, maana hii ni amri kutoka kwa Bwana. Tuwatii Mungu au tuwatii wanadamu. Hii ni amri tumepewa. Bwana amesema hubirini kwa kila kiumbe. Unanielewa? Marko, wengine wanasema haya ni maandiko ya watoto wachanga. Amri ya Bwana imekuwa ni maana ya watoto. Marko 16, soma. Watumishi wa Mungu, tusipotii amri za Mungu, watu wengine wengi watateseka. Matokeo ya wengi. Haleluya, haleluya. Mimi nawaombea wafanyabiashara, kama mnafanya biashara ili mpate hela tosha, ili unajua ukifanya biashara ukawa mwaminifu kutoa fungu la kumi, na kila ukitoa na kazi ukamwambia Mungu natoa ili watu wahubiri wanaotakiwa kwenda kuhubiri. Mimi sina muda mwingi, lakini Mungu nibariki kwa ajili ya fedha nyingi. Unajua mimi sijui maombi yako, lakini mimi waga namwambia Mungu, namuomba Mungu, namuomba wewe tumia njia Mungu nifanye mimi kwa milioni milioni, na naomba unaponifanikisha. Nilimwambia hapa naomba nijenge makanisa 200. Sasa hivi ni yamefika 50. Na naamini atafika kwa jina la Yesu. Ninaamini. Ninaamini. Kuna mtu mmoja wiki kama iliyopita akaniambia, mchungaji, wala nilikuwa simjui. Akasema kwa kweli imekaa kwa jinsi unavyompenda, hata sisi na mimi nitakusaidia angalau kila mwaka upande kanisa jipya. Nikasema maono yangu lazima, maono lazima. Wewe muombe Mungu unachotaka, mwambie kwa ajili ya ufalme wako lazima tuache kitu. Sisi tutaondoka, lakini Bwana hataondoka, atabaki anatukuzwa. Tumwachie Mungu alama ya kukumbukwa. Haleluya. Ni mimi na wewe. Ukiomba usiombe vinyonge. Mungu naomba kama una kakuku nisaidie kuniletea kakuku. Hapana. Mwambie kama una mpango wa kuku, mwambie Mungu nataka mabanda yawe mengi kiasi ambacho nitakuwa naleta sio kitoyo na sio kitoyo. Nikitaka kuuza basi semitera iweze ikabeba, lakini angalau kubwa kubwa. Amen. Muombe Mungu, Mungu usimwombe Mungu naomba angalau hata ukinipa tu kambuzi kembamba. Hapana. Wewe muombe Mungu ukiwa na biashara za mbinguni. Hivyo ni vya kwako Mungu. Hata ukinibariki hata kambuzi, hata kama Mungu mbavu hazionekani vizuri, lakini hata kanike mimi Mungu wewe nibariki tu mbuzi. Hapana, usiombe maombi ya namna hiyo. Usiombe hayo. Hayo ni ya kwako kula wewe na watoto wako. Ukiomba uombe na vya ufalme. Mwambie Mungu kama unataka kuanzisha mradi wa mbuzi, Bwana niletee mbuzi sio wembamba, wale wa maziwa, wale walioonekana kwenye wakati wa Yusufu ni wale wanene, wanene waliokuwa na meza vile vidogo vidogo. Wewe Mungu akupe yale yanayomeza vidogo, biashara zako iwe ina meza biashara za wengine. Uombe vitu vya ufalme, usijiombee vya kwako tu. Unanielewa? Omba, omba maombi yako yawe mnakitaje Kiswahili cha siku hizi? Maombi yenye mshiko, si ndio mnayosema? Yenye maana. Hata Mungu akiona asema huyu anataka tufanye biashara. Amen. Mungu ni mfanya biashara. Sio kama mnanielewa. Unachokiomba omba katika upana.
Unanielewa? Unanielewa? Ukiomba kwa mtazamo wa ufalme lazima Mungu aingilie. Ana aliomba kwa mtazamo wa ufalme, ndiyo Samueli alimpa. Biblia inaniambia baadaye akampa na watoto wadogo zake nani? Samueli. Hawajulikani majina yao, lakini kwanza wa mfalme anajulikana. Vitu vya ufalme vitadumu hata milele. Haleluya! Tuko pamoja? Frank, uko pamoja? Mungu, mimi Mungu nakuomba uniangalie tu, nipe tu pea moja ya kiatu. Sasa akikupa pea moja, sema akupe ya kiatu pea moja, na ya kuendea kwenye mazoezi, na ya kuendea kuhubiri, na ya kuendea wapi. Yaani Mungu umuombe vingi, lakini uwe una akili yako nini? Kwa ajili ya nini? Ufalme. Wapendwa, naomba siku za Ijumaa wote tuchangamke. Ni kazi kubwa. Mimi hapa sasa hivi nimebakiwa na wahudumu kama watano, mpaka nawaonea huruma. Watu wanakuja, wageni wanakuwa wengi, wanakuja sasa. Wenyeji mnakosa kwa ajili ya kuachilia mafuta na neema ambayo imekuwa. Hiyo sio sawa. Mwambie mwenzako hiyo sio sawa. Mwambie hiyo sio sawa. Tumeitenga Ijumaa kwa ajili ya kuwapa watu tulivyopewa. Amen. Yesu amesema tumepata bure. Itenge siku ya Ijumaa. Hii ni siku ya kwenda kumzalia Bwana matunda. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Unanielewa? Uitenge kwenye wiki, ujue sio kama unavyokuja kwenye ibada. Sasa unasema hii inaenda kuwasaidia wengine wamuone Yesu. Amina. Tuko pamoja? Tuko pamoja mama Imu. Yaani miguu ya Ijumaa ijulikane leo ni Ijumaa. Ijumaa tuna kila siku tuna Ijumaa Kuu. Hebu sema Ijumaa Kuu. Sema Ijumaa Kuu. Sema Ijumaa Kuu. Kila wiki tuna Ijumaa Kuu. Serikali ndiyo imeweka heshima kwa ajili ya hata wale ambao hawamtambui Ijumaa yetu, basi waijue kwamba ni Ijumaa Kuu. Sasa wewe kila wiki ninakuomba ifikapo saa 8 mahali popote unapokuwa, amen, huo umeshapita pita kwenye nyumba ya mtu, mwambie twende kwenye kisima cha uzima. Anaitwa Kalima. Sasa anaitwa Halibishnahaned, mlete. Anaitwa nani? Mlete. Mwambie twende, kuna kisima cha uzima. Rafiki yangu yuko hapa, wako wengi. Bwana asifiwe. Usikae kimya. Wangapi wenye habari njema, waliobeba habari njema? Oh my God. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba kwa unyenyekevu mkubwa. Sijui kwa nini, lakini Alhamisi tulikuwa kwenye maombi ya wachungaji, nikaa nasikia ile sauti ya Paulo akasema, siku ya asi maono ya mbinguni, siku ya asi maono haya. Hii kazi ni maono ya mbinguni, kuwaleta watu wengine. Hizo ndo kumtii, ni kumpenda Yesu, ni kuyatii maono ya mbinguni, ni kuyatii maono. Tutaendelea hivyo hivyo. Amen. Paulo anasema siku ya asi maono ya ufalme. Naomba watoto wa Mungu tusiasi maono. Amen. Mungu amekuita, hizo ndo amri. Anasema mkinipenda, mkinipenda mtazishika amri zangu. Sasa nilikuwa najiuliza amri hizo ni zipi? Yesu alisema mkinipenda mtazishika amri zangu. Sasa amri za Yesu leo tumejifunza sio nyingi. Amen. Sio nyingi. Zile za Agano la Kale zilikuwa amri zipatazo 600. Zilikuwa nyingi mno. Yesu ametupa amri zipatazo, yani ni ndogo sana. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwanza ni amri mpya, haikuwepo, ni mpya. Amri ametuagiza Bwana Yesu, ametuagiza Bwana.
Toeni pepo, waponye wenye ukoma, pozeni wenye magonjwa. Mmepewa bure, toa. Hiyo ni amri ya tatu. Enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa ni wanafunzi wangu, mkawabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Na tazama, angalia jinsi anavyojichukulia uzito wa amri zake. Hayo mke, na tazama mimi niko pamoja naye hata utimilifu. Yaani tunapotia amri zake, yeye anasema Baba hakuniacha kwa sababu siku zote nalifanya anayoniagiza. Huko ndiko kumpenda Mungu. Tusijidanganye hapa tunampenda Mungu. Mimi nikiomba mpaka kwa kweli nikiomba sipo binuka mara 10. Na hiyo ni sarakasi yako. Wewe fanya anachokuagiza. Amen. Leta watu. Amen. Ombea watu mtaani kwako, wewe pita pita. Jamani, kuna mgonjwa hapa. Wewe usimwambie mpaka muombee. Mambo mengine baadaye. Muombe. Sio mpaka wewe muombee. Akitaka zaidi basi atajua. Amen. Bwana asifiwe sana. Michael, Yesu unaye. Tunaelewa Michael? Yesu unaye kabisa. Leo useme kuna wakongwe humu ndani ndio Yesu ametulia. Wewe Michael, siku ile tu ulipomwambia Yesu nakukaribisha tayari. Yaani wewe ukiwa pale kwenye kilio mwambie Bwana Yesu anakupenda. Unasikia mtu anauma kichwa unasema acha usimlete kwangu, usema ngoja nikuwekee mkono, Yesu atakuponya. Baba, katika jina la Yesu mponye. Anapona. Tapewa. Upo. Punga mkono wako. Yesu yuko ndani mwako. Mwanaidi akamwambia mtoto wake, akaona usiku anapona. Mwanaidi. Haya mambo sio mpaka sijui usikae hizo, sio mpaka tukupike. Kukupikwa tutakupika siku moja. Ukishampokea Yesu umepikwa. Sasa haya mambo mengine ni kukujenga ili ufundishe wengine. Lakini kwa ajili ya habari ya kutangaza habari njema, kila mmoja hapa ni mwinjilisti. Amen. Dorcas, upo? Tunakaribia kukupeleka kule. Yaani ule mtaa wako wote mpya. Lazima nione matunda. Yaani ukiwa unatoka sauti, si wanakupenda kwa sababu ni mgole. Wanasema bwana, twende huku nilikotoka nilimuona Yesu kiboko. Simama basi Dorcas, wapungie watu mikono. Anakaribia kwenda. Ukienda mji mpya Dorcas, wewe waambie watu nina Yesu. Yaani mnaona mimi nilivyo mrembo, kuna aliyenitengeneza. Waleta wengi. Haleluya. Haleluya. Kila mmoja wewe jivunie Yesu. Amina. Hatuna cha kujivunia zaidi ya Yesu. Au unasemaje sana? Kipo. Biashara yetu ni Yesu. Amina. Tunaye mwanafunzi wetu alikuwa chuo. Hebu simama basi tusalimie. Amen. Punga mkono. Punga mkono. Na wengine walikuwa likizo. Punga mkono wanachuo. Amina. Punga watu basi watu wafurahie. Usipunge hivi kama mwana Chadema, punga hivi kama mwana. Amen. Kama mwana Simba, si umevaa punga hivi. Unajua watu wa Simba wanasemaga wana fujo fujo, lakini sio fujo hizo, ni furaha ya Bwana ambayo waga iko ndani. Sijui furaha sio ya Bwana, furaha ya nini? Haleluya. Lakini Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema. Itwa. Wangapi wamezijua amri za Bwana? Jamani, ni nzito. Ni ngumu. Si wewe kuamua. Anasema nitanena kwa lugha. Paulo anasema nitanena kwa lugha na nitanena kwa akili. Hilo neno maana yake nini? Sio Mungu akinijalia. Nitanena kwa lugha, nitanena kwa akili. Nitaomba kwa lugha, yani ni kuamua. Mambo ya hapa sasa tuna nafasi ya sisi kuamua. I will pray and I will pray with my understanding. I will. Yani ni maamuzi. I will.
Ninaamua kunena kwa lugha. Rimo saka, remo saka tokoria mama, reka sokoria mama mama mama. Yaani hiyo ni maamuzi yangu. Alafu naweza kusema Baba katika jina la Yesu. Na ninaamua vitu tulivyopewa na Mungu, tunaamua tumeshapewa. Maamuzi ni ya kwetu. Unaweza ukasema sineni kwa lugha, ukaamua mwenyewe kukaa hivyo, na unaweza naamua kunena kwa lugha. Amen. Amen. Mtu mwingine akasema, unajua mchungaji, kunena kwa lugha lazima wakati unashukiwa. Nikamwambia haya, aliyekufundisha ni Mungu. Hakuna vya kushukiwa. Nilimpokea Yesu mara moja na uwezo ukasema sasa ni Yesu no. Unaamua kwa sababu ukishampokea Yesu wewe ni kuamua kumtumia. Yaani mtumie au usimtumie. Ndio maana usizuie kunena kwa lugha. Biblia simeandikwa. Usizuie. Kwa hiyo naweza nikazuia, lakini chini ya msaada wa Mungu ukanisaidia. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unarikabo sandere rocheka rebo shakarima mama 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 mama. Hakuna kushukiwa. Nilishashukiwa, alishakaa ndani. Mimi sasa hivi ni kufungua au kufunga. Mambo ya Mungu ukiyafanya magumu yanakuwa magumu kweli. Tuko pamoja? Ndio ukiamua kwamba ngoja niwaendee majirani kuwaeleza habari za Yesu, ni wewe mwenyewe unaamua. Sasa Mungu akinitiaga nguvu miguu inatiwa nguvu saa ngapi? Mguu uanza kwenda. Wamebarikiwa wanaopeleka habari njema. Amen. Najua kuna lugha fulani zinaonekana za kiroho, zimeombewa. Hivi ndio vinatuchelewesha. Kuna siku atanena Bwana, nenda hubiri Injili, pozeni wagonjwa. Amen. Wewe ni biashara yako. Wewe sasa nikiombea huyu asipopona, wewe biashara yako wewe. Wewe sio kazi yako. Mimi kazi yangu, wekeni mkono juu ya mgonjwa naye atapata. Baba, nalitii neno lako, nimeweka mkono wangu kwa jina la Yesu, magonjwa toka. Amen. Hiyo ni biashara ya Mungu. Mimi kazi yangu ni kuamini, kazi ya Mungu ni kufanya. Usijibebeshe mzigo mpaka ni Bwana nasema, Bwana nasema, mpaka nisikie kitu kimeshuka juu. Hamna. Yangu ni kuamini, kazi ya Bwana ni kufanya. Mimi ninaamini nitaweka, Bwana atafanya. Baba, nakushukuru kwa neema yako, ugonjwa toka. Amen, kwa jina la Yesu. Mimi naondoka biashara isha, yeye ni kazi yake. Wewe mtii Mungu, mambo mengine mwachie Mungu. Tatizo tunataka sisi wenyewe. Wewe ndo mponyaji. Mpaka nisikie kuna saini Bwana ananipaga kwamba kuna uponyaji unapitia huku juu. Wewe mwambie mwenzako acha hayo. Unanielewa? Mwambie acha hayo. Wewe omba kwa jina la Yesu, amini, biashara mwachie Mungu. Wewe anza kujitangaza mtaani, mimi ni mponyaji, yani Yesu anaponya vya ajabu. Wewe tangaza hiyo biashara, walete wakoma, wenye upofu ni wale. Wewe kazi yako Baba, katika jina la Yesu nakuomba kwa jina ya mtu huyo, toka uri, toka kwa amen. Wewe usikae mpaka jasho litoke nyembamba. Wewe fanya kitu kimoja, amini ulichoagizwa. Huo ndio utii, ni amri za Bwana. Umetii amri ya Bwana, mengine mwachie. Shara. Tuko pamoja? Neema upo. Tumeona ni rahisi. Ni rahisi tu. Unajua watu wanaamini njia ile. Ukimwamini Yesu leo unaokoka. Amen, amen. Sasa wanaotaka kumpa Yesu maishani mwenu wangapi? Wanaosha mikono. Haya, haya. Watu hiyo wanaamini. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuamini, nakuamini. Ulikufa msalabani. Hiyo wanaongoza watu wa toba. Watu wanaokoka. Si muujiza kuliko mimi. Sasa mengine kwa nini utumie nguvu nyingi kwenye kuongoza sala ya toba? Yaani kikubwa ni kipi? Kigumu ni kipi? Yaani mtu wewe kumtoa kwenye dhambi unakiona hautakiwi kutoka jasho. Mimi sijawahi kuona mtu anatoka jasho kwenye sala ya toba. Baba, kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Natamka kwa jina, karibu Yesu moyoni mwangu. Sijawahi kuona watu wanaombea hivyo kwenye sala ya toba. Wanaomba Kilaini, kwa sababu wana imani katika hiyo. Sasa hiyo imani ihamishie kwenye mambo ya kuombea watu. Haleluya! Ihamishie hiyo imani, yaani ni imani ile ile ambayo Mungu anajibu watu, wanabadilishwa kutoka kwenye ufalme wa giza wanaingiza kwenye ufalme wa nuru. Hiyo imani hiyo hiyo ihamishie kwenye miujiza. Amen. Mungu alimwambia Musa, sema na mwamba na mwamba utatoa maji. Wewe jifunze kusema na mwamba. Baba, katika jina la Yesu. Wewe usitishwe. Huyo ameshaambiwa kwamba kansa imeshaharibu mafigo na maini. Wewe hivyo vya mafigo na maini huna haja navyo. Baba, kwa jina la Yesu, kwa kupigwa kwako Yesu, huyu mtu amepona. Asante kwa uponyaji wako. Nimeweka mkono wangu juu ya mtumishi wako. Mimi mtumishi wako Bwana, na unalithibitisha neno lako kwa jina la Yesu. Naachilia uzima kuanzia kichwani mpaka kwenye mapafu na maeneo yote ya mwili. Asante kwa kuwa Mungu umenisikia. Amen. Wewe usianze kuwaza huko mapigo yanaanza. Wewe hivyo sio vya kwako. Wewe endelea na mwingine. Baba, naombea hii miguu kwa jina la Yesu. Miaka 10 haijawahi kutembea, lakini Yesu mtenda miujiza uko mahali hapa, naweka mkono wangu, kila kitu kitendeke kwa jina la Yesu Kristo. Wewe umemaliza, biashara imeisha, nenda kwa mwingine. Wewe unachokifanya, wewe tamka. Wewe kazi yako ni kuamini, kazi ya Mungu ni kutenda. Sema amen. Sema amen. Na ndivyo ilivyo kwenye maisha yetu ya kila itwapo leo. Hata kama mbele yako kuna mlima wa ajabu, wewe kazi yako ni kuamini. Jana wapendwa, jana tulikuwa na jaribu katika familia yetu. Ngoja nishuhudie kidogo. Tulikuwa na mwanangu, unajua mwanangu Precious, nilianza kuamini hakuwa anafanya vizuri shuleni. Yaani nikaanza nikamwambia no, katika kizazi cha watoto wangu haijawahi kuwemo hii namba. Namsihi Mungu, namuomba Mungu, namwambia Bwana hakuna hii, haiwezekani mwanangu. Namwambia jinsi wewe Mungu alivyokuumba, namwambia Yesu yuko ndani mwako na hekima zote ziko ndani mwako. Namweleza kila siku, anaanza kuona, anaona sasa akiandika spidi ubao shuleni kwao wanaenda kwa spidi, ndio kimkoa, sio imekuwa shule ya pili na kitaifa mwaka jana ilikuwa shule ya 8. Yaani wanaenda vitu vyao vinaenda kwa spidi. Akiandika alikuwa amaliza, akasema hapana. Sasa akili kaina mpaka nikapata amani moyoni. Nikaanza kumfundisha, nikaanza sio kumfundisha, ninamfundisha njia ya Bwana. Mwamini Yesu aliyeko ndani mwako. Kila unaposema Yesu, hekima ya Mungu iko ndani mwangu. Yesu uko ndani mwangu, utanipa spidi ya kuenenda na mazingira niliyopo. Utanipa. Anza kuona, anza kukiri. Jana nimeenda kwenye kikao cha watoto, nikaangalia mwalimu akasema speed ya Precious kwa kweli inashangaza. Kwenye vipindi vyake akanionyesha ana A nne ya sayansi, A mathematics, A English, A Kiswahili, A. Akasema hii, huu mwendo ni huu ndo mwendo, huu ndo mwendo. Nikasikia furaha, na hata aliwaambia wadogo dada akasema, nimeupika ule mtihani, nimeupika. Sasa mimi nilikuwa sijaona kama Tomaso, niko hivi sijani. Hallelujah. Unajua tunatiana moyo. Nimesema kila mtu katika dunia tuna milima. Usigani mlima ukikutana nao. Tulishajifunza njia ya kushinda. Sio kuangalia mlima, ni kumwangalia. Ukiangalia nyoka anayekugonga huku utakufa. Siri Bwana ameshatuonyesha kama Musa alivyoinua nyoka wa shaba jangwani, ndivyo mwana wa Adamu hana budi ameinuliwa kila mtazamaye yeye. Ukiangalia vitu vinavyotuganga huku tutamezwa na wale nyoka, tutakufa moto. Lakini tukikaza macho yetu kwenye huyu Kristo aliyeangikwa msalabani kwa ajili yetu na watoto wetu na familia zetu na biashara zetu na ofisi zetu, tutakuwa washindi katika maeneo yote. Tumwangalie yeye asiyebadilika. Kama Musa alivyomuinua nyoka kule jangwani, ndivyo hatuna budi Kristo, hakuna budi mwanadamu ainuliwe, ili kila mtazamaye, kila mtazamaye anasema nitwikeni mizigo yenu, nitwike mizigo. Tunamtwika yeye, usikae na mzigo wako wewe. Asema nitwikeni, kwa sababu Bwana hujishughulisha sana na mambo yetu, zako zote yeye, mtwike yeye. Sasa uweze ukamtwika umeangalia kwenye jamani, Wewe mwinjilisti njoo. Unajua mtu anaposema mzigo. Sasa mtoto mmoja aje hapa. Chap chap. Blessing njoo. Wewe njoo. Kimbia. Amen. Labda shida yangu ni huyu mtoto ninaye kwenye familia. Huyu ni Yesu. Amen. Sasa huyu Yesu, huyu ni mtoto. Ninalojaribu linanisumbua. Huyu mtoto labda kuna jambo ambalo naona kwamba haendi kama ninavyotamani mimi. Amen. Kwa hiyo huyu mtoto amebeba mzigo. Kuna mambo ninabidi niamue mimi mwenyewe. Nina uwezo wa kuamua macho yangu aze kwa huyu mtoto. Wewe mtoto, sijui kichwa chako kiliumbwa kwa sufuria au nini. Wewe mtoto, sijui nini. Wewe mtoto, sijui kwa kupeperushwa au kwa kuletwa. Wewe mtoto, wewe mtoto, wewe mzigo umemkalia tu. Mzigo nikamwambia Yesu, wewe huu mzigo kumtwika huyu. Yesu akiona, haleluya, huyu Yesu anashikilia huo mzigo. Sasa mimi naanza, Bwana Yesu asante, mzigo ulichukua wa mwanangu, wewe ni Mungu uliye hai. Yesu, mzigo wangu unao. Yaani nikikumbushwa na mwangalia, siangalie, simwangalie huyo, naangalia, mzigo wangu Bwana unao. Si ni chako twika Bwana Yesu. Mzigo wangu unao, mzigo wangu. Bwana unashughulika na huo mzigo unao. Unao Bwana, unao Bwana Yesu unao. Nikaze macho kwa Bwana aliyejitwika huu mzigo. Nikikaza macho kwa huyu utachanganyikiwa. Na unaweza ukapiga mpaka ukatoka damu, yani matone ya damu, na huku kitu kisieleweke. Lakini mtwike huyu mzigo, hamishia huku, mtwike yeye. Waraka wa Petro 5 mstari wa 7 anasema mtwikeni yeye Bwana fadhaa zenu, maana yeye Bwana hujishughulisha sana na mambo yetu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 7, tunamtwika yeye mizigo yetu. Mtwike na kaza macho yako pale ulipotwika mzigo wako. Usikaze macho yako kwenye ule mzigo. Mkazie yule uliyomtwika, mwambie lakini Bwana, si nilishakutwika haya mambo, nilishakutwika, nilishakutwika Bwana. Ya shetani anarudi, wewe Bwana, wewe mjinga, mjinga nini? Anataka ay Bwana Yesu, wewe Bwana niangalie, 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 niangalie machozi yangu ya damu. Yesu anasema mpaka utakapojifunza kweli kweli nitakuweka huru. Nilikwambia wewe nitwike mimi mizigo yako. Sasa wewe kwa nini unaendelea kujitwika wewe? Wewe una nguvu, ndio maana nilikuja nikusaidie. Sasa nitwike mimi. Petro, ile Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7, nitwikeni mizigo yenu, nitwike, alafu mniangalie mimi, msiangalie huko, niangalie mimi, mataifa mpate kuponywa, niangalie mimi. Hapo tutaishi maisha ya ushindi duniani. Hapo tutaishi kwa kicheko. Hapo tutaishi kwa vigelegele. Maana Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Unamwangalia nani? Unajua Musa alimwambia wale nyoka walikuwa nauma kweli, nyoka wa moto wa sumu. Yaani wale waliokaza macho yao kwenye miguu. Nyoka, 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 nyoka. Yaani walikuwa wanaendelea nyoka, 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 nyoka. Lakini wale ambao walitoa macho yao sio kwenye nyoka, nyoka, wakamwangalia nyoka wa shaba. Sasa kaza macho yako hapo. Nguvu ilikuwa inatoka kule, inaingia ndani mwao, inaharibu ile sumu na wanaishi. Na ndivyo Mungu alivyotuambia katika waraka, katika Yohana ile sura ngapi? Sura ya 3 mstari wa 14. Kama Musa alivyomuinua nyoka wa shaba, ndivyo mwana wa Adamu anabudi kuinuliwa, ili kila mtazamaye apate uponyaji, Yesu, mwangalie Yesu, mwangalie Yesu, mwangalie Yesu. Mama, mwangalie Yesu kwenye familia. Baba, mwangalie Yesu kwenye familia. Kijana, mwangalie Yesu. Kila sumu itayeyuka. Duniani kuna sumu nyingi, lakini vyote vitayeyuka. Na tutasikia kwamba anasema, njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Haleluya! Maadamu tuko duniani, matatizo hayataisha, lakini tunaye mtatuzi wa matatizo, tunaye mtatuzi wa magumu, tunaye Bwana aliyemweka tumwangalie. Tumemweka, ametuwekea pale tumwangalie. Anasema kaza macho yenu kwake. Petro alipokaza macho kwake, alikuwa na uwezo wa kutembea juu ya maji. Alikuwa na uwezo wa kutembea juu ya maji. Alipoyaondoa macho yake kwake na kuanza kutazama mawimbi, akaanza kuzama. Naomba kanisa, siri ya ushindi Mungu ametupa. Wote tunapitia, hakuna ambaye yuko mbinguni, lakini Yesu anatufundisha kila itwapo leo ili tuweze kufurahia kwa kumpokea yeye. Anasema tubuni, tukaungame dhambi zetu, Bwana apate kuja kukaa na mioyo yenu, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwepo kwake Bwana kwenye maisha yetu. Amen. Ushindi tunao katika Yesu. Kaza macho yako kwa Yesu. Naomba tusimame.